Nakumbuka tulipokuja kwenye kikao tukazungumza cha mapromota na commission, tulipewa ufafanuzi mzuri kabisa kwenye upande wa haki ya matangazo kwamba haki ya matangazo ni haki ya TCRA. Kwa hiyo sasa hapa unaposema haki ya matangazo inakuwa kamisheni, tunashindwa kuelewa kwa sababu tulipewa ufafanuzi vizuri kwamba haki ya matangazo ni haki ya TCRA. Kwa hiyo hili swala la kusema kuna asilimia 40 za kwenda kwenye vyama na 60 kwa nini, sidhani kama itakuwa linakuwa sahihi, labda kiongozi anaweza kasaidia, kwa sababu hii wote sisi, hata kamisheni wala mimi promoter, si haki yangu, ni haki ya TCRA.
Sema haki zote za matangazo za ile sio za matangazo. TCRA ni kitu kingine na TPBRC ni kitu kingine. Hata TFF ina haki ya matangazo kwenye ligi yake, haki hizo anazo, yaani yeye ndo anatoa haki kumruhusu yule arushe, sio kuna maudhui ambayo ya kurusha unaambiwa rusha hivi na hivi ya TCRA. Sisi sio TCRA, ila haki ya matangazo ya mashindano ya ngumi, labda tutabadilisha haki ya matangazo ya mashindano ya ngumi yatakuwa ya TPBRC. Tutanania hapo, tutarekebisha vizuri kwamba haki ya matangazo ukisema ili neno pekee kusema haki ya matangazo maana yake utaingia TCRA, lakini haki ya matangazo ya mashindano ya ngumi ya TPBRC vitu tofauti. Kwa hiyo naomba arekebishe.
Kwa sababu tunaposema TCRA ambayo inadhibiti matangazo kule kwa serikali, alikopo amedhania mambo ya broadcasting. Sisi huku hatufanyi mambo ya broadcasting. Sisi maana yake tulikopo tuna base katika mambo ya endorsement. Labda hapo tunazungumzia kama sisi waamuzi vile tunavyokwenda tunamvaa Toshi tukiwa ulingoni, maana yake tuna endorse pale. Au labda katika kamba za ulingo ataonekana Robi One. Sawa, eh? Au ataonekana mwingine labda Pepsi. Sasa yale ndio ambayo zile endorsement zile ndio zinajumuishwa, ndio zile sasa ambayo mapato yake asilimia 40 yatakuja kwenye vyama shiriki, asilimia 60 yatabaki katika commission. Na hili labda sasa nilizungumzia hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi limetuletea matatizo kidogo katika chama chetu. Kwa sababu nakumbuka mlitupa maagizo kwamba mwamuzi yoyote ambaye atakuwa on the ring akichezesha ni wajibu wake kuvaa shati lenye nembo ya Toshi kwa maana ya endorsement. Sasa sisi kama chama
Na umesikia samani.
Na hii swala lingine la watu wengine labda au kuchip in kuweza kuonekana ni kitu tofauti. Yaani ukishaingia kwenye broadcasting hiyo tena sio haki yako. Ni TCRA ndio unadili nayo. No matter uwe FIFA uwe sijui ni nani. Ni ile mamlaka ya unaohusika.
Na labda nikufahamishe kitu kimoja, ushawahi kuona kanuni za mashindano za TFF kwamba haki za matangazo, tukaangalia hata hiyo TFF haki za matangazo ya mashindano, si unaelewa? Haki yani mashindano haya ni ya kwangu, sio kwamba TCRA yani maudhui sio ya TCRA, vitu vingine. Sisi tunasema kwamba sisi haki ya matangazo ya mashindano ambayo hii ya ngumi ni haki yetu, hatuendi hatumwingilii mtu, ni haki yetu sisi.
Swala la matangazo, yani mfano kama uliotoa huo wa TFF, na maana chama cha mpira yeye chenyewe ndio kinamiliki swala la mtu kutangaza mpira, kuonesha mpira, na ndio maana wameuza mfano kwenye swala la kuonyesha wameuza kwa Azam bilioni 226. Swala la kuutangaza wameuza kwa TBC bilioni 3 kama chama cha mpira. Kwa hiyo kwenye boxing swala la kutangaza linabaki kwa, naona hiyo tulikuwa tunapoteza mapato kwa muda mrefu sana. Chama hiki kimepoteza mapato, tukipigania kipate mapato yake, labda na sisi tunaweza tukanyanyuka kuna siku.
Labda niseme kwamba mashindano tunayosema ya wale watu ambao wanao, yani haki zote za mashindano yote ni ya TPBRC. Kwa hiyo lakini haki zile kama TPBRC ndio itakuja sasa kugawana na vyama vyake shiriki. Ndio maana ligi kuu ina matangazo, haki za matangazo na TFF, afu anakaa na wadau wake. Wadau wetu sisi ndio nyinyi vyama shiriki. Kwa hiyo na ikiingia fedha, mfano nitakupa mfano, ukiingiza asilimia utamsaidia vipi yule mtu wako wa chini?
Yule promoter wa chini, mfano mnaweza kuwa mnakusanya mapato, mkasema leo tumsaidie Chaurembo ambaye ni promoter, maana na mimi naweza kuja kuwa promoter baadaye, kwamba tumsaidie Chaurembo kwenye kwa kutokana na yale mapato ambayo anafanyaje yanaingia. Lakini promoter kama promoter ana haki zake za kuuza maudhui. Maudhui tunasema content kwa maana ya nini? Yeye atakwenda Azam, ataambia mimi na namchezesha Juma, namchezesha Bakari, hiyo ndo ya kwake yeye. Ataongea nao, lakini ili arushe TFF, ili arushe Azam, haki atainunua kutoka kwa nani? Kwa TPBRC, ambayo yeye itamruhusu sasa rusha. Lakini ndio tunakuja mbele tunasema wewe utakuwa na haki zako, sababu ulingo ule ulingo ni wa promoter, na tunaweka vizuri kwamba ulingo sio wa Azam, mfano ulingo ni wa TPBRC na nani, maana sisi ndio tunakukagua pale. Kwa hiyo pale kati kwako, lakini wewe utaingia sasa mkataba na Azam, wanakuambia bwana, sisi tukupe broadcast light, tukupe mambo ya nani hayo, tunataka pale kati kwetu, pale sehemu fulani kwetu, hapa wewe unauza sasa. Kwa hiyo wewe sasa unamuuzia yeye na utamuuzia na mtu mwingine, lakini sisi kwenye kona mbili ni za TPBRC. Twende.